Gilly Bonny Online TV.
Nimtambulisha basi na nilimwacha makusudi mpaka pale watu watakapokuwa wana utulivu wa kiwango cha juu ndiyo tumtambulishe. Inawezekana akawa ndio mchezaji maarufu sana hapa Tanzania, japo hajawahi kucheza Tanzania, lakini kupitia mkutano huu wa wanachama wa Simba niseme tu ya kwamba atacheza Simba Sports siku moja. Ladies and gentlemen, nipende kunyanyua kwenu Cesar Lobi MANZOKI. Mete MANZOKI, Mete MANZOKI.
Simba! Simba! Mgeni wetu amekuja kutembea. Mnaridhia japo aseme neno kidogo? Karibu.
Karibu.
Simba! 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 Mbele ya kila kitu yoyote, nawashukuru nyinyi wote kwa ajili naona jinsi mnanipenda na wapenda pia. Kwa kweli mimi ni mwana Simba, napenda Simba kuliko kila kitu yoyote. Najua kama kuna watu wengi walikuwa wanawaza mimi naweza nikavaa rangi ya kinyoka nyoka. Viongozi walifanya kila kitu inawezekana nije Simba, lakini watu wa Ulaya hawakutaka. Lakini nilivyosema mbele, mimi ni mwana Simba na kama kuna club Afrika ambayo naweza nikacheza ni Simba tu. Basi niko na furaha sana, nimekuja kwenu kuwaomba baraka kwa ajili popote kwenye naweza nikakuwa, kama sina baraka yenu ni kama mtoto ambaye anaenda na baraka ya baba. So kwenye niko huko nimeangalia kwa ajili najua nyinyi wote kama wazazi wa kaka wa dada wa mama, kama football is a career na career muda mdogo, na kwa hiyo muda mdogo inabidi nifanye kila kitu yoyote nione jinsi ya kusave familia na kuona jinsi ya kufanya nyinyi wana Simba mkuwe proud na mtoto wenu ambaye yuko nje. That's why kwa hii muda siko pembeni mwenu kwa ajili nilikuwa pia nimeumia, na najua kama timu inanitaka nije kwa Champions League, lakini kuna kitu ambaye I'm gonna promise you kama very very soon nitatoka kwa Madrid. Kwa ajili mimi ni mtoto wa Simba, I love you so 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 much. Na Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Lakini
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.